Wilaya Chato ina kaya zaidi ya 90,000 na zenye vyoo ni kaya 6,000, lakini vyoo vyenyewe si bora. Hapa ni baadhi ya maeneo ya Chato mjini na hivi ndivyo vyoo wanavyotumia, na baadhi yao hawana kabisa. Emiliana Naftari amepanga katika nyumba isiyo na choo. Anapojisikia kujisaidia huenda kwa jirani.
Unajistiri wapi utakapojisikia kwenda msalani?
Naenda kwa jirani.
Na kuoga?
Kuoga naogea ndani. Fu sana kwenda kwa jirani kwa sababu naenda kuomba, mara akatae, mara akubali.
Baadhi ya vyoo vimetitia na vingine ni hatari kwa watumiaji. Watendaji
Harufu mbaya, yani saa nyingine unakuta hata wadudu wanatoka huko, unakuta wanazagaazagaa hapa, lakini basi unafagia fagia tu, unawaangalia hivyo, unarudisha rudisha, ila basi kwa vile tuko kwenye maandalizi ya kutoka kwenye hiyo hali.
wa kata mbalimbali ya wilaya Chato wanaona kuna haja ya elimu kutolewa ili kuondoa dhana ambazo ni kwamishi kwa baadhi ya wanajamii.
Kabila la Wasukuma ni kuna taratibu moja ni kwamba choo hakiwezi kikachangiwa baba mkwe na mke na mkwewe. Kwa hiyo inakuwa kama ni kama aibu fulani ya kuona pale anapoenda kujisaidia baba mkwe wako na wewe vile vile ukajisaidie pale.
Tatizo kwenye kata yetu kutokana na hali ya kijiografia, kwa kweli swala la vyoo lilikuwa ni swala ni tatizo sana, kwa sababu kata ile ni kata ambayo iko porini. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawaoni umuhimu wa kuwa na vyoo.
Uchafuzi wa mazingira umepelekea kuwa na magonjwa ya mara kwa mara.
Madhara yanayosababishwa ni pamoja na milipuko ya magonjwa ikiwemo kipindupindu, magonjwa ya kuharisha pamoja na magonjwa ya minyoo. Kwa ujumla wake ndio hivyo. Kwa hiyo tunawaasa sana wanajamii kutotiririsha maji machafu pamoja na kuasa matumizi bora ya choo.
Kata 23 zinakutanishwa katika kikao cha tathmini juu ya utekelezaji wa shughuli za usafi wa mazingira, ambapo kwa wilaya ya Chato utekelezaji wake ulianza mwaka 2013.
Ninaweza kuwatolea mwito kwamba tayari tumeanza kuona mabadiliko, ingawa inakuja polepole pole, lakini ipo. Nafikiria nafasi yetu kubwa ni kuweza kuwaonyesha hata wanakaya kwamba zile steps ambazo kidogo kidogo mnafanya tayari zinaanza kutoa matunda.
Na viongozi wa ngazi za juu wameweza kulitambua hili kwamba usafi ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kwa wakati huu jamii imeanza kutambua, lakini kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu ilikuwa inachukuliwa ni swala la binafsi.
Hatua sasa zitachukuliwa kwa wanaokaidi agizo la ujenzi wa vyoo.
Mikakati tuliyoiwekea ya kisheria, tumekubaliana na kamati za huduma za jamii na kamati ya afya ya kata kuwapeleka watu waliobaki hawajachimba choo watu 145. Majina yamepelekwa kwenye baraza la kata, leo wanasimamia kwenye baraza la kata majina 50. Jumatano yatapelekwa majina 50 tena. Ijumaa yatapelekwa majina 45.
Matarajio ya wilaya Chato ni kwamba ifikapo Juni 2017 kuhakikisha wamemaliza suala la vyoo na kila kaya kuwa na choo bora.